Kusaidia kutembea na Mungu ni maisha ya maombi. Moja ya silaha za kumshambulia adui ni maisha ya maombi. Moja ya mambo adui anayoyaogopa ni maisha ya maombi. Moja ya ngao za kupinga mipango miovu ya shetani ni maisha ya maombi. Moja ya faida za wokovu ni maisha ya maombi. Watumishi wa Mungu kuanzia Musa alikuwa ni mtu wa maisha ya maombi. Tunaona alipokuwa akifunga hakuweka siri. Ilikuwa siri kwa muda ule anafunga kwa sababu ilikuwa ni yeye na baba yake, lakini aliporudi kutoka kwenye kufunga ilibidi aweke wazi kwamba nilikuwa nimekwenda kufunga ili sisi tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kutangaza kama umefunga, lakini ukishamaliza mfungo tangaza ili watu wajifunze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maisha ya maombi tunayaona Yoshua anaambiwa tafakari neno mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa sana.
Amen.
Nehemia, Ezra, fuatilia vitabu vyote. Daudi alikuwa mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alikuwa mtu wa maombi. Yesu anabatizwa, anaongozwa na Roho nyikani kufanya nini? Petro, maisha ya maombi. Fuatilia wote wametembea na Mungu walikuwa na maisha ya maombi. Wewe sasa ukitaka kufaulu, jiwekee utaratibu mpya kwamba kuanzia leo mimi ni mtu wa maombi. Hata kama shetani atakutega kwa mtego ambao hujui wewe namna ya kuutegua, maisha ya maombi yatategua mitego bila wewe kujua kama imeteguka. Maisha ya maombi yatakupishanisha na adui zako, watafika haupo. Siku anasema leo hayupo, ndio upo. Maisha ya maombi ni maisha ambayo tukisema tujifunze kwa mtu hadi mtu hatuwezi kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kasumba yetu hapa inatutesa. Sijui inawatesa wote au inatutesa, inanitesa mimi na aliyenihadisia sijui, kwamba mimi sipati ratiba za ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sipati ratiba za ibada. Ninachofanya mimi nakaa namuomba Mungu, alafu yanakuja mawazo kwamba Elia hawezi kuimbisha sifa, anayeweza ni Justini. Justini utaimba sifa afu Elia utatoa neno. Sasa siwezi kumwambia Elia aongoze neno na ni sifa, hajui. Kwa mimi naangalia mawazo, naangalia na vipawa vya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Mama Itiko anajua kuimba, ya wewe ndio uimbe. Yule anasherehesha sana. Angalia kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Nao nasema hivi: na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Yesu aliongozwa na Roho katika mazingira ambayo kibinadamu hayawezekani. Sisi tunaongozwa Na akili katika mazingira yanayowezekana. Tunapishana na Mungu. Ingekuwa Yesu anakaa chini kama tunavyokaa sisi wachungaji, Yesu angesema niende mlimani wiki moja, alafu nile jioni, alafu nitarudi. Ila kwa kuwa aliongozwa na Roho, mapenzi ya mwili yalivunjika. Hakuangalia kisichowezekana, aliangalia nini mapenzi ya Roho anayeniongoza. Katika mambo ambayo tumeyasoma hatuwezi kuyatafsiri tukayamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sehemu kuongozwa na Roho ndio ratiba tunazoomba. Ni neno tu kwamba linaeleweka kirahisi, lakini kama tungekuwa tunaweza kutumia kwa urefu kwamba kuomba ratiba maana yake unaomba uongozi wa Roho, kwa kuwa Roho ndiyo mwenye kanisa. Pale ambapo Roho Mtakatifu asipo kuongoza, maongozi yako hayatakufikisha mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, Mungu yeye analo neno ambalo huwa analituma liyatimize mapenzi yake Mungu. Siri kubwa katika kuendesha makanisa yote ulimwenguni ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu atakachokifanya ndani yako, atakupa neno lililo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipite kona, kwa sababu wote ni watu wazima. Tukienda na hilo somo tutachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na nakuwa na mega vipande fyu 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 fyu, ili mradi naongozwa na Roho, si ndio jamani? Ili mradi naongozwa na Roho, tamega vipande vipande. Mfano wa jinsi neno lilivyo na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ratiba yenyewe. Mungu akikwambia kanene neno, na neno lenyewe unaenda kunena nao hawa watu, kanene nao kwa habari fulani. Sasa naongea kiwazimu. Hata Paulo aliongeaga kiwazimu sehemu fulani, na mimi naongea kiwazimu kwa muda. Hata usipowaombea hao watu lazima wabadilike. Sasa usinitafsirie haraka haraka, maana nimeongea kiwazimu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Hata usipowaombea lazima wabadilike. Shetani alipopiga kona akaweza, ni pale alipowaambia wanadini, ombeeni watu wabadilike. Mtu abadilishwi na maombi, mtu anabadilishwa na neno, sio maombi. Moyo wa mtu haubadilishwi na maombi. Akiwa mchawi utatembea naye na uchawi wake kama hakuna neno litokalo kinywani mwa Bwana. Akiwa mzinzi utatembea na uzinzi wake, onya uwezavyo, kama huna neno litokalo kwa Bwana haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri kubwa ambayo shetani amefunga dini, akawafunga macho wanadini, wanakaa kwenye maombi kuombea watu. Usiombee watu kabla hujaomba mapenzi ya Mungu kwa watu. Wewe mwambie tu Mungu, neno lako ni lipi? Kama unahudumu neno. Sifa zako ni zipi? Kama unahudumu sifa. Ratiba yako ni ipi? Kama unaomba ratiba. Nani sahihi? Kama unaombea, kama unaomba nani anahudumu. Ukishampata na yeye ana jukumu la kwanza, na yeye apate kwa Bwana neno. Hata kama muda umeisha, watu watabadilika.
Mimi siku moja nikiwa namuomba Mungu wangu, Baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu, uliangikwa msalabani, ukafa siku ya tatu ukafufuka. Ninaomba umbadilishe. Hepi ananisumbua, naomba umbadilishe. Nikataja watu wengi pale. Nibadilishie mke wangu huyu ana utata. Geuza moyo wake, aniheshimu sana. Mbona Sara alimuita mume wake Bwana? Mungu akaniambia wewe kaa darasani. Nikakaa darasani, andika notes, nikaandika notes. Akaniambia usihangaike kuombea kanisa, hangaika kuomba kesho unasema nini. Ukishapata hata kama zimebaki dakika 2, wewe wataje tu Mungu fulani fulani fulani, wakija wahudumu basi, hata usipowaombea. Sasa sisemi usiwaombee watu, nasema hivi, kama kuna mahali pa kuegemeza nguvu yote, mchungaji, egemesha nguvu yote kwenye ratiba itoke kwake. Na kama kuna mahali mhudumu anapaswa kuegemeza nguvu yake yote, aegemeze apate neno litokalo kinywani mwa Bwana. Angalia neno la Mungu linavyosema. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Linasemaje hapa? Maana mnalijua. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Hilo neno hilo. Yaani nguvu sio ziko ndani yako, ziko pia ndani ya neno. Wewe unaweza usiwe na nguvu, lakini kama Mungu amekupa neno, linakuja na nguvu inayojitegemea. Linakuja na nguvu inayojitegemea. Hiyo nguvu iko ndani ya neno. Kuna nguvu ikao ndani ya mtu na kuna nguvu ikayo ndani ya neno. Na ndio maana kuna watu waliliamini neno wakaona matunda kwa kuwa lile neno lilibeba nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nielewa? Hebu tusome kwa pamoja. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kugawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Unawaza nini? Unakusudia nini? Neno litakujulisha. Makusudi yako ni batili, mawazo yako ni batili. Neno lenyewe linaweza, sio mtu, linaweza kutambua mawazo yako na nia yako. Ni kipi kingine kinachoweza kutambua nia ya mtu, mawazo ya mtu? Maombi hayawezi kutambua mawazo ya mtu, na ndio maana unaweza kumwombea miguu kumbe anaumwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno lenyewe ndilo linalotambua mawazo ya mtu. Na ndio maana kama kuna mahali pa kuegemesha, tuegemeshe nguvu kwamba neno lako unalotaka watu walisikie ni lipi? Isaya 55:11. Nikasema nikipanda tu pale madhabahuni watasikia vichwani nguvu za Mungu zitaanza kutembea. Watasema Tito ana nguvu za Mungu. Lile neno likitoka kwa Bwana lazima likugeuze. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima. Lazima. Hilo ni lazima. Kama nimelitoa kwa Bwana, lazima. Bwana Yesu asifiwe. Tena lina sio wewe unaweza ukaongea kwa upole kabisa na neno likamgeuza mtu tu. Wakati mwingine unasema labda huyu kwa jinsi alivyo, labda leo niseme naye kwa kumwaibisha, nimsonsonye mbele za watu. Yaani unahangaika. Wewe kama neno utafuta tu litoke kwake. Hata ukiongea naye kwamba wewe, yeye kwake ni hukumu bonge, umempiga tu hapo kwenye bega, anabaki anasema yeye ni mtumishi wa Mungu, amenigusa bega, nimeoza, nimeisha mimi, mbingu sina. Maana alipokuwa na hudumu amenigusa bega, kulikoni hapa hapa nimeisha. Neno hata azma lenyewe neno lina ukali, hilo neno lina ukali. Unaweza akasema mimi mwinjilisti sasa lazima, wewe hamna kitu. Kama neno halijatoka kwa Mungu, onya, piga, ukiweza na kisu shika, chinja, hawabadiliki.
Kwanza mtu mzima ukimhubiri kwa kufokafoka, mtu mzima yeyote anafunga moyo. Hata kama unaomhubiri ni kweli. Asili ya mtu mzima hapendi kufokewa, anapenda kuelekezwa. Siku moja tumeenda mahali na Mama Lois. Tumefika, akaniambia nishikie kitenge, nikamwambia haya nakushikia. Usiku saa 2 tukaingia ndani ya daladala. Mimi nikasahau kitenge lenyewe humo ndani. Tukashuka. Kitenge changu, wewe vipi? Nikamwambia usinifokee. Yaani nimekosea, lakini lile neno alivyoanza vile. Yaani nikaona makosa yakamwambia yeye, nikamwambia bwana tulia. Kwanza kitenge chenyewe nimenunua mimi. Utulie. Lakini angeniambia tumesahau kitenge, ningepata hukumu kubwa sana. Hivi unanielewa vizuri? Angeniambia tu tumesahau kitenge, ningepata hukumu kubwa na ningemuomba msamaha. Sasa wakati mwingine tunahangaika na kanisa, aliendi, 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 aliendi. Nguvu yako ni ndogo, sawa. Nimekwambia maisha ya maombi ndio somo. Neno, piga magoti. Siku moja nimeomba saa 2, saa 3, saa 4, nikaweka mapumziko kidogo. Ukiwa mtumishi wa Mungu unaona fya humu. Nikatoka nikaangalia, nikaraundi raundi, nikarudi. Saa 5 kama na nusu. Omba, omba, hamna kitu. Tena ndo na kausingizi kakaja. Lala, nimeamka hamna kitu. Sasa hiyo ni Jumamosi. Au ni ratiba sio ya Mungu. Mbona ratiba imekuja ni mimi nitahudumu kesho. Na hudumuje? Na Mungu nipe neno kimya. Mungu nipe neno kimya. Sema, unijui wewe shetani wewe. Ndio hiyo siku. Nikaanza kubeba mmoja mmoja. Daudi, mbadilishe Bwana. Fulani, na wachanga ni wengi wanahitaji kutengenezwa na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia unapoteza muda. Pambana na hiyo shughuli. Neno unapomuomba Mungu, sio Mungu anayekaa kimya. Mungu ameisha lileta. Unanielewa? Ametengeneza mema yote tuenende lipo. Kama una nguvu kidogo huwezi kulipata. Mungu yeye anajua kabisa kesho neno litakalohudumiwa ni hili. Sawa. Sasa watu wanapoona anaomba anaomba anaona kimya na hisi, yaani Mungu amekaa kimya asimpe. Mungu ashakupa. Huna nguvu ya Mungu. Na ndio maana inabidi ukae kwa muda mrefu kwenye maombi. Lengo sio kwamba eti ndo Mungu afike mahali aone huruma maana umemuita mara nyingi. Ni chaji huko unajichaji. Kule kukaa muda mrefu Mungu amekaa kimya, yuko anakuchaji ili chaji itoshe kulipokea neno alilokwisha kulituma. Na ndiyo maana kama una nguvu ya Mungu litakusumbua. Unaweza kukaa hata siku nzima na usipate cha kuhudumu. Mwenye nguvu ya Mungu anapata kwa urahisi, kwa sababu nguvu ya Mungu ndiyo iliyoko ndani yako, ndiyo inayounganikana na imani. Na ndio maana nguvu ya Mungu ikipungua, imani inapotea. Wewe unaweza ukazini, wewe unaweza ukaiba, unaweza ukaongea uongo. Kile ambacho unaona huwezi kukifanya kabisa kabisa, yani vingine labda kitaji. Alafu nenda sehemu moja kaukute kuna mapepo, kemea mapepo, kemea wafunguliwe watu huru, alafu ukirudi ulale umechoka, alafu amke asubuhi uone. Utajishangaa umeangushwa na jaribu ambalo kwa kusema kweli hadi wewe mwenyewe utajichukia. Kwa nini? Nguvu ya Mungu isipokuwepo, imani inashuka. Imani inakuzwa na kusimamishwa na neno. Lakini kinachofanya imani yako iwe thabiti ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa? Kwa ukiona mtu imani inaporomoka, imani inaporomoka, wewe mwambie soma hapa hadi hapa, alafu omba saa, omba saa. Alafu takukagua. Ukija na kuuliza maswali hapa nilipokuelekeza. Aende asome aombe. Akija tena muongeze sana dakika 5. Nenda naye. Imani yake itasimama.
Kwa nini? Nguvu ya Mungu ndiyo inayosimamisha imani, wapendwa. Ukiona imani yako inalegea, usihangaike na kitu kingine. Mwambie Mungu, nahitaji nguvu. Kaa kwenye maombi, funga. Nguvu zikija na imani inarudi. Na ndio maana kuna wakati unafika mahali unasema hivi mimi ni wa kuacha wokovu hata uje upanga. Alafu kuna wakati unafika unasema kama kazi yenyewe ndio hii. Mimi nashindwa. Siku nawaza hivyo nguvu imepoa, imepungua. Na siku unapowaza ushindi una nguvu ya Mungu. Unanielewa? Sasa maisha ya maombi ndiyo yanayokufanya upate ratiba kamili ya Mungu. Maisha ya maombi ndiyo yanayokufanya upate neno litokalo kwa Mungu, na maisha ya maombi ndiyo yatakayofanya imani yako iwe thabiti. Haya maisha ya maombi ni maisha gani? Lazima uombe kila wakati. Lazima uombe bila kukoma. Lazima ukeshe ukiomba. Kwa maana nyingine, usitenganishe maombi na shughuli zako za kawaida za kila siku, utapotea. Kwamba nafanya hii shughuli, nikimaliza nafanya ile, alafu zikiisha zote taenda kuomba, unaenda kusinzia. Wale wote waliotembea na Mungu wa kweli hawakutenganisha maombi na shughuli zao za kawaida. Hivi unanielewa vizuri? Maisha ya maombi maana yake nini? Ina maana mimi nitakuwa tu naomba, sitafuti hela, naomba mimi nimeganda tu. Maisha ya maombi nikimaanisha usitenganishe shughuli na maombi. Weka pamoja. Ndio maana ya maisha ya yaani huko unaishi lakini huko unaomba. Unanielewa? Naenda kazini lakini naenda naomba. Unanielewa? Niko hapa naomba. Namsubiri mtu aje naomba. Sijui kula naomba. Niko napika naomba. Nachota maji naomba. Naenda kule naomba. Yaani maisha ya maombi maana yake kuomba bila kukoma. Ndio silaha ambazo alitoa hata Paulo akasema tena mniombee na mimi. Dumuni katika kuomba katika roho, mkikesha kwa jambo hilo. Neno kukesha kwa jambo hilo maana yake nena kwa lugha mpya bila kukoma. Tafsiri yake ni nini? Usitenganishe. Ndio maisha. Tena nataka niwaambieni wapendwa, tukiwa watu wa maisha ya maombi, ndani ya mwaka tu mmoja na kitu kitabadilika. Kuna kitu kitabadilika. Mimi nilifanya maisha ya maombi, nikawa sitenganishi. Nina muda wa kuomba, lakini hata nikienda kula naomba. Nikiwa toilet na mimi popote mimi naendelea na kazi yangu. Wo vikatene so narudi kwenye Kiswahili, naenda tena kwenye neno, kwenye lugha, twende mbele ya safari. Kweli Mungu alinitetea. Kuna siku tumekaa kwenye kikao hivi, nilikuwa nawaelezea hapa, wanacheka ha ha ha, wakusema ukweli, lakini kwangu mimi ni bonge la muujiza. Watu wamekaa wamepanga mikakati yao miovu kwamba bwana huyu mtu anatusumbua sumbua, sasa tumfanyeje? Tumkomeshe. Haya, tunamkomeshaje huyu? Huyu kwenye kumkomesha huyu, tumwambie akawe mchungaji Madilu, Mika ameshindwa kule. Haya haya, wakaungana hapo. Mimi kwenye kikao sipo. Kikao kishakamilika, ajenda ishakamilika, ndo wakaita kikao sasa cha wazi. Nikaingia. Na mimi nilivyo kwa kazi ya Mungu, sinaga tabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kule Madilu hali ni mbaya, poli wala jangwa, ili mradi Mungu amesema naenda. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa maisha ya maombi yalivyo. Tuko katika kikao kile, kunaangalia sasa bajeti ya kunipeleka hivi na hivi hivi na hivi, maana ndo naenda kuishi mazima. Mmoja wao katika wale waliokuwa wamekaa silini akasema, lakini jamani, kwa kusema kweli, kwa kweli hapana, kwa kweli mimi nahukumiwa. Jamani, Tito wala sio Mungu anayempeleka. Tusemage ukweli. Kama tunachoka maono tumwambie bwana, usitutumie maono. Kwa nini tupange hila?
Yaani kumbe mipango ya watu. Sasa wewe unaweza kusema nikipata jambo ndio naenda kuomba. Kama wewe unaomba kwa kupata jambo, hilo mimi nilikuwa nalijua. Ningiliombea saa ngapi wakati ndio linaamuliwa kwenye kikao hapo? Nikiwaambia naenda kuomba, maisha ya maombi yatakusaidia. Nasema maisha ya maombi yatakusaidia. Kuna mambo yanakuja ghafla, kuna mambo yanakuja hayakusubiri. Ni titi, inatakiwa uamuzi. Maisha ya maombi yatakusaidia. Haya kusema jambo gani? Haya tutaliombea, yatakufelisha. Kuna baadhi ya vitu utafeli. Mpaka umuone adui kwa macho ndio useme yule leo namuombea usiku. Utafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemwona Mungu akinipigania mitego mingi ambayo adui alikuwa ameitega kwa hila na si kwa kuonekana. Nabaki na shangaa. Nabaki na shangaa. Siku moja nimekaa kwenye maombi na namuomba Mungu. Nilipata kitu cha ajabu sana na nikikieleza naona napoteza tu muda. Bwana Yesu asifiwe. Iliita simu. Tili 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 nini nini. Niko kwenye maombi. Mungu akaniambia achana nayo. Nikaachana nayo. Kumbe ile simu ilikuwa ni maagizo. Natakiwa nitoke kwenye maombi wakati huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoachana nayo nimemaliza ile maombi kabisa, sasa ndo nipige. Alo, nilipokea matusi. Nilipokea nini? Alifoka na kutukana huyo mtu. Nikasema kwani nimekosea nini? Ilitakiwa muda ni nikaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema Vincent amenichokoza, nimeona amenisonya, naenda kuomba. Muombe tu. Lakini silaha kubwa ni maisha yako. Sio mpaka akwambie naumwa, wewe omba. Sio mpaka uone kanisa linameguka, wewe uwe unaomba. Hata kama kanisa liko zima, omba. Tembea unaomba. Na katika kulala, watu wengine analala kabisa anatulia. Eti anasubiri usingizi uje. Kwa anajigeuza kwa huku, anasikilizia. Usingizi wa leo unachelewa kweli. Anajigeuza na kwa huku, mtumishi wa Mungu, unasubiri usingizi uje. Huo muda omba. Huo usingizi utakapokukutia ndo hapo. Na ndio maana utaota unanena hata na kwa lugha. Lakini mtu anakaa tu anatulia, eti anasubiri usingizi uje alale. Maisha ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kitu ambacho Mungu anataka tukijue. Sawa pendwa? Kama kuna mambo ambayo adui ametubana sana kwenye hilo neno, nikikwambia kuna kanuni, fanya hivi ili upate neno, fanya hivi ili upate ratiba, na kuwa muongo. Lakini dumu katika kuomba. Shauku yako iwe kuongozwa na Mungu. Mungu, naomba niongoze, naomba niongoze. Jumatatu weka mkesha kimya, Jumanne weka mkesha, mwambie usingizi kaa kule. Mungu atakupa ratiba. Si tunaposhindwa ni pale ambapo inafika Ijumaa ngapi? Alhamisi. Alhamisi. Ijumaa hivi. Kwa Ijumaa jioni nitaomba ratiba. Kwa hiyo Ijumaa jioni anaingia pale, anaanza cha kutumaini chake pale nini na nini, akimaliza ndo anaanza kuomba pale, akisikia kimya anatoka zake. Mungu hajanipaga ratiba, taomba na kesho. Wewe huwezi kupata ratiba ya Mungu. Kama kuna kitu kigumu ni Mungu kuongea na watu. Kwa nini kinakuwa kigumu? Miili yetu ni ukuta mkubwa sana kwa mawasiliano ya roho. Kama tungekuwa tunaweza kufananisha mwili wa mwanadamu, huu ukuta ni mwembamba. Sasa upenyeze kitu, sindano au kitu gani hapa kifike huku. Mwili wa mwanadamu hapa ni pembamba. Na ndiyo maana kama kuna shughuli ngumu ni Mungu kusema na watu. Kwa nini?
Kwa sababu kumbuka, mwili wa mwanadamu ni ukuta. Inabidi huo ukuta uvunjwe. Unauvunjaje? Uwe mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kosa la jinai kwenda kumwambia Mungu, na nimekuja tuongee hili. Sema Mungu, sema. Bwana Yesu sema, nakuja na mawazo yako hivi na hivi nini. Ah, tayari Mungu amesema, unatoka zako. Tayari Mungu amesema. Utaangamia. Usimwendee Mungu kwamba kuna wakati huu Mungu, hata kipindi unaenda kwa Mungu, nenda unaomba. Hicho cha kutumaini unachoanza kuimba hapo, ushakiimba hata kule nje kipindi unakuja, utashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafanya nini wapendwa? Utashinda. Lakini pia hilo neno likisha kutoka kwa Mungu huwa lina mambo matatu yanayoondoa nguvu. Soda yoyote au juice, ukiongeza maji sana haiwi tamu. Ni soda lakini umeshaiharibu. Unaelewa? Sasa jambo la kiwazimu naloongea la pili, hata neno una uwezo wa kuliharibu hata kama limetoka kwa Mungu. Hata neno la Mungu waweza wewe kuliharibu. Sasa vitu vitatu ambavyo ni tahadhari kubwa na mbaya sana, uwe makini navyo hata kama neno umepata kwa Mungu. Cha kwanza, usiunganishe neno na mizaha. Unalinyonya nguvu neno, unaliua neno, unaliharibu neno. Yaani hapa niko na hubiri, lakini hapa niko na mtania na mzee huyu, naweka mizaha ya kibinadamu huku naendelea kuhubiri. Yaani wapendwa, kama kuna vitu vinanyonya ukali wa neno, mizaha. Unaua makali ya lile neno. Mizaha katika neno. Mtu anafika kwenye neno, nimewahi kuwasikia sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimeambatana na sholi wangu. Si mnawasikiaga eh? Nimeambatana na sholi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo sio neno. Nimeambatana na mke wangu. Hilo sio neno. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu amenipa mzungu. Hilo sio neno. Kama kuna wakati wa kukaribishana, karibisha neno. Wakati wa neno, nena neno. Neno likichanganywa na mizaha, unaliharibu. Haliwezi kuzaa matunda mazuri. Kwa nini? Umeliharibu. Neno linaharibiwa na mizaha. Zaburi ya kwanza inaeleza wazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri mtu angekaa kimya kuliko kukaa barazani pa wenye mizaha. Na makanisa leo ni mabaraza ya wenye mizaha. Adui amejua hao watu kwenye mpira hawaendi, CCM hawaendi, tawapata kwenye bao hawaendi. Ninaweka mizaha humo humo kanisani. Kwa hiyo na makanisa ni mabaraza ya mizaha. Na katika mambo ambayo Mungu anaonya sana, usilifanye kanisa la Mungu kuwa baraza la mizaha. Hata kama mnataniana kupita kiasi, ukifika madhabahuni usimwite kwa jina la utani, mwite kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa? Ana majina ya utani, lakini ukifika madhabahuni hapa wanaelia basi. Si Wadema, Wadema ni ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Kama una majina mwamu, si vitu gani, yaache kule chini, nje kabisa. Kwa sababu yakishaingiliana na neno, yanaliharibu neno lisizae matunda. Kama jinsi mchi unavyoweza kuupanda chini una simenti, uotaji wake unakuwa wa shida au la, hata mchi wenyewe hauoti. Ndivyo ambavyo neno likichanganyika na mazao. Mungu alikupa neno, nena neno. Maana yake nena neno, maana yake nini? Toa andiko, hubiri kile Mungu anachotaka watu wasikie.
Mmeondoka sasa nje bwana basi hatania nini huko. So unaharibu neno. Jambo la pili, hata kama neno umetoa kwa Mungu, usiweke uongo. Unaliharibu. Neno linatoka kwake, usiongeze uongo. Basi bwana, basi akanipigia simu. Nikamwambia wewe, hebu zima kwanza. Wala hukumwambia hivyo. Unaweka maneno ya kukoleza ionekane Mungu ametenda sana. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku wa leo nilipokuwa nikimuomba Mungu, Mungu akasema nami. Yaani bora tu utoe tu hilo neno ushuke tu. Kwanza watu vya kusema sijui umeipata kwa Mungu, sijui Mungu akasema hawavitaki. Kwa taarifa yako ni kujiinua tu. Usiongeze ili wajue nimelipata kwa Mungu hawa watu. Nifanyeje? Ngoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikaomba, ilipofika majira ya saa 9 usiku, nikasikia Roho wa Bwana ananisemesha. Mbona mimi sikupata somo saa 9 usiku? Bwana Yesu asifiwe. Mimi saa 9 usiku nilikuwa zangu na koroma. Sina habari. Unaona? Tayari niko naliharibu neno. Vitu ambavyo vinafanya tunahangaika kila siku. Kwa nini watu hawabadiliki? Kwa nini watu hawabadiliki? Ni kitu kidogo tu. Moja. Hilo neno umetoka kwa Mungu. Kwa sababu likitoka kwa Mungu anasema hivi, lina yatimiza mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni nini? Watu kugeuka, watu wabadilike, watu watajirike kiroho na kimwili, watu wageuzwe nia za ubatili. Haitachukua muda kukaa na mtu kwamba unamjenga kama neno unatumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wapendwa, kama ndimi yako inaongeza ongeza maneno, igeuze. Utaona matunda muda sio mrefu. Muda si mrefu. Mimi nilikuwa na watu hapa wa 4 hivi, wa 5, hawatoi zaka. Nikawaita kikao mmoja mmoja, wewe njoo tukae, wewe njoo tukae, wewe njoo tukae. Nikachoka. Vikao nilichoka. Nikahubiri hapa, nikapiga kelele, nikawa kama mbogo siangalii mtu. Nikachoka napo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuendelea kusikia Mungu anataka niwafundishe nini hawa watu, mmoja alipita mbele, wa pili naye akapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushuhuda wangu nilipokuwa kule TAG, usiniambie zaka, usiniambie habari ya fungu la 10. Nilikuwa mtata mimi, lakini tangu naingia hili kanisa kwa kweli nimeanza kutoa zaka. Kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na binti yangu hivi nilimpokea hapa. Akasema mimi nilikuwa nisinywi chai bila sizoni, mlimsikia eh? Mlimsikia. Sinywi chai bila sizoni. Sifanyi kazi yoyote, sili chakula cha ugali kabla sijaweka pale nini? Sizoni. Kwa naenda nanunua sizoni na kuja naweka kipande cha kwanza, kipande cha pili, ndio ugali unashuka. Yeye anasema sasa, tangu nimekanyaga hapa, mpaka wifi yake anamuuliza, hivi tumekuwaje siku hizi? Mbona TV imekuwa kama mapambo ya ukutani? Ndivyo alivyosema eh? Wanashangaana, afu yule mwifi mtu akasema itakuwa ni kule tulikoenda, ile madhabahu imetuzungulushia upako wa kutokupenda season. Nikasikia raha kwenye ule ushuhuda, nikasema anataka hivi. Sikukaa naye wala sikujua kama anaangalia nini season, ila silaha, tafuta neno, ng'ang'ana ng'ang'ana ng'ang'ana, uhakikishe ratiba inatoka kwa Mungu, neno linatoka kwake, utashinda. Tena utashinda hata usipowafuatilia, utasimama. Wameshuhudia hapa, suruali zangu zote nikachoma moto. Mimi sijawahi kuhubiri hapa habari za suruali. Neno linatimiza mapenzi ya Mungu.
Neno linajua makusudi ya moyo. Neno linajua mawazo ya mtu. Kinachotushinda ni kutungatunga. Hatutaki kukaa magotini. Na tunadhani ile Baba Mungu unaomba neno, mawazo yanakuja, anasema hivi, mawazo yangu yananipa jawabu kwa ajili ya haraka nilionayo ndani yangu. Hiyo ni Ayubu 20 mstari wa 2. Ukiwa na haraka mawazo yanakujibu. Narudia. Hata sasa hivi tuwe na haraka na jambo hili itakuwaje, hili itakuwaje, mawazo yetu yatakwambia 1 2 3. Mimi Mungu nasema. Kama ufikiri natania, waza jambo kwa haraka. Mwambie Mungu, niambie hivi na hivi, niende tandika. Utasikia tu mawazo yako yanakwambia, mimi Bwana wa majeshi nimeshaona kabisa, niende tandika kila kitu. Vitu ambavyo Mungu anahitaji kwako, kikubwa cha kwanza muda. Baada ya utayari wako, muda umpe Mungu. Muda mwingi umtafakari Mungu. Ndio alichopewa Yoshua, ndicho kilichowasaidia watumishi wa kale. Tufikishie injili sisi. Muda. Umepita hapa, umepita pale, umepita pale, huna muda. Wapendwa, ukaniambia na neno umepewa kwa Mungu. Aidha kuna waliokuombea sana, aidha sijafikia hicho kiwango, sijui namna ya kukujibu. Labda neema ya Mungu ipo ya kuvuka hapo, lakini ninachojua kwa sasa Mungu wetu ni wa bidii. Utapiga magoti leo kimya, usichoke, yuko anajichaji, yuko anakuchaji. Utaambulia tu kutubu. Tena kila una Mungu naomba ratiba, unaonyesha kosa lile. Mungu naomba ratiba, unaonyeshwa kosa lile. Yuko anakuosha. Tubu tuendelea, tubu tubu tubu. Unaomba ratiba, Mungu anakuonyesha na kosa lile. Wewe endelea kutubu, yuko anakunyosha. Ufikie viwango vya kuipokea hiyo ratiba. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la tatu ambalo ni sumu mbaya pia, kuhubiri usichoishi. Ni kweli neno limetoka kwa Mungu linalosema hubiri upendo, ila wewe huna upendo, halizai. Ni kweli neno limetoka kwa Mungu linasema hubiri furaha, wewe huna furaha, halizai. Kinachozaa ni kile kinachotoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yanayoharibu, hata kama Mungu ndiye amekwambia hubiri hiki kitu, hakikisha unakiishi kwa muda. Kiishi. La basi muda hautoshi, kinatakiwa kiende haraka. Tubia, mwambie Mungu siendi hivi. Mimi niwe wa kwanza kupokea haya. Naomba rehema. Usikie amani moyoni mwako. Ukisiposikia amani, mwambie wapendwa tuimbe. Mwenye swali aulize. Kila siku tunahubiri hapa. Kila siku tunafanya nini wapendwa? Tunahubiri hapa. Kwa leo, mahubiri ya leo ni maswali na nini? Hebu uliza swali pendwa. Unasumbuliwa na nini wewe? Mimi nina ndoto, eleza. Haya, ndoto hiyo maana yake inaeleza swali lako. Heri utakuwa una heri kuliko ulete neno ambalo moyoni mwako huna amani. Na kumwambia Mungu, umeniambia upendo, sina upendo, nisamehe. Unaona hakuna amani, usililete hiyo neno, haitazaa. Na ndio maana maisha ya mtakatifu ndiyo yanayobadilisha. Sio maandiko. Hivi unajua mtakatifu unaweza kumwangalia tu hivi ukabadilika. Sio tu maisha, hata mwenendo wake, hata vaa ya mtakatifu inaweza. Yaani unaweza kumwangalia mtumishi ambavyo kama ingekuwa ni vikao vya ushauri nasaha wa wanandugu, wangekukalisha hata vikao 100, usingeweza. Mimi asili yangu ni jinsi, huwezi kunivalisha mimi kisuruali kitambaa, utabisha. Lakini ukimwona mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta, kwa kinachogeuza sio maandiko. Na ndiyo maana wapendwa, watu ni watafiti pia, kwa sababu wachungaji si waaminifu. Ili mtu asiwe mtafiti, uwe mwaminifu. Anakutafiti nini? Maana ukihubiri zaka, anataka aone kama na mchungaji anatoa zaka. Ukihubiri uongo, anataka kuona kama mchungaji naye ni mkweli. Kwa nini wanatafiti? Hawatuamini. Ni wajanja wajanja mbele ya watu. Kuna baadhi ya vitu akikuangalia anaona hiki kitu Anakihubiri tu mradi liende. Na ndicho kilichowashinda wanadini. Wapendwa, wanadini wanapendwa na Mungu. Na kama naongea kiwazimu basi hiyo itakuwa la tatu kuongea kiwazimu. Mwanadini anapendwa na Mungu kuliko mlokole. Kilichomfelisha mwanadini kuishi. Mwanadini amefelishwa na misingi. Alafu misingi ikiharibika, mwenye yake afanyeje? Akimbie. Ondokeni, jitengeni nao wao. Ukishaona msingi umeharibika, toka. Maana yake nini? Maana yake ni hii. Maisha yako yakiwa ni mabaya, automatic kila neno utakalonipa haliwezekani kuliishi. Nashindwa. Mchungaji amefundisha tatu kavu. Kila nikianza, nifika siku ya pili na kunywa maji. Mbona siwezi? Mbona siwezi? Yale maneno niliyohubiri haikuwa roho, yalikuwa maneno ya kibinadamu. Ikiwa ni roho, inamwambukiza. Anajisikia uweza ambao kama akiondoka kwako ule uweza unamwacha. Ni uweza unaoambatana na wewe, yani nguvu ya mchungaji inatembea. Kama wewe ukiwa kila ukasema wewe saba ngapi ngapi unafunga funga, utashangaa kanisa lote linafunga funga. Ile njia ya zamani ya kushindwa kufunga kutwa imeenda wapi? Ni nguvu ya uweza inayotoka ndani ya mchungaji ndio inayowawezesha na wengine. Utashangaa wanaanza kuwa na desturi za kufunga funga. Mimi nilianzisha hapa mikesha wapendwa. Nikakesha tu kinyemela nyemela ti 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 kila siku kila siku kila siku. Sasa palikuwa na watu wananikuja wanachungulia walimu. Huyu mtu mbona tukija mchana yupo? Tukija usiku jioni yupo. Mmoja naye akaiga. Nikaona na yeye yuko huyu, ikafukuze kwanza, toka katafute hela. Wewe vipi? Mimi na maombi yangu. Toka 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 toka. Nisikuone nitashika fimbo. Sasa aliona nimefukuza mchana, na yeye kila siku yumo. Kila siku yumo. Kila siku yumo. Mwingine naye akaona, naye huyu, naye huyu. Ikafika mahali kama vile kuna mkesha. Nikahama, nikawa naambia huko. Nikawaacha huko. Mbona ni mikesha. Tuko kama ni mikesha, watu yuko pale, yuko pale, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Wameitwa na nani hawa? Nikaa najifungia kule. Nikijifungia kule, nikifungua mlango hivi nitoke, ule mlango una asili ya kupiga kelele. Wanaamka. Niwakute macho. Mwingine labda tekeshe, labda tekeshe. Nikawa lakini mbona hizi sauti kama walikuwa wamelala hawa? Huu utapeli, lakini ngoja siwezi kuhukumu, nikatulia. Siku ya pili hivyo hivyo. Nikanyata siku moja. Mmoja ndo tukapambana. Yuko anakuta ukuta na mimi ndo nafika. Wewe ulikamata mata akasema hamna kitu. Kuanzia kesho sitaki mtu humu ndani. Nani amewaita kwenye mkesha? Mnakuja kulala huko. Nyumba ya Bwana ni nyumba ya sala. Mnakuja kulala huko. Kwa sababu ni usiku siwezi kuwafukuza. Mkiona pamekucha msirudi huko. Msikie mkesha wa wote ndio mrudi huko. Ala. Mwalimu kwa huko kumbe wanaangalia. Na mimi kilichonitoa huko ni nini? Nilikuwa naona nitalalaje kwa watoto yakinizidi najifanya naenda kuombea kule lazima, najua kuwa lazima. Yaani tapeli kwa tapeli, mjanja kwa mjanja. Nikiomba naombea hapa na wenyewe wanapambana. Tunapambana. Yakinizidi nasema nitalalaje kwa watoto mambo gani? Nikienda kule kumbe ndio mimi nikizima na wao lazima. Yaani tulikuwa kama tunaotiana tata. Sasa hapa mambo gani haya? Bwana tu niwafukuze. Mimi siwezi kukaa naomba tu wakati na usingizi, itabidi niwafukuze. Nikajifunza kitu kikubwa kwamba kinachoharibu dini ni mapadili, sio watu wanaoenda. Na unaona unawalaumu sana, unawalaumu sana kwa sababu hujakaa chini kujitafakari. Ukikaa ukajitafakari utatubu wewe. Sikiliza, hataje mtu hawezekani. We pata neno la Mungu, liishi, lifundishe kifasaha, usiweke mizaha, usiongeze uongo, anabadilika. Unasemaje? Habadiliki?
Yeremia 23 inasemaje? Yeremia 23 hiyo Mstari wa 29. Afu mtaniambia. Inasemaje? 23 29.
Yeremia 23:29. Je, neno langu si kama moto?
Neno langu si kama moto,
Asema Bwana,
asema Bwana.
na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
Tayari umemaliza?
Mstari wa 29 umeisha.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza anapokuambia. Amefananisha neno la Mungu na moto. Amefananisha neno la Mungu na nyundo. Jamani, wale walinzi au hata sio walinzi, sisi wote tuko juu. Nani haelewi moto kama una moto? Nani haelewi kazi ya moto? Nani haelewi kazi ya nyundo? Nyundo Bwana ikikuangukia mahali pata vimba tu. Moto Bwana ukisha kuunguza umeunguza huo. Uwe bouncer uwe nini, sawa? Sasa anafananisha neno la Mungu ni moto na ni nyundo. Pambana tu uhakikishe ni Mungu anakutuma hilo neno. Kinachofanya kanisa lichelewe ni mchungaji. Neno alivyo kuhani ndivyo walivyo watu wake, si la uongo. Kumbuka Yesu aliongea akasema hivi, na nimewaita ninyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani. Wale waliokuwa na tabia za ajabu ajabu, kipindi anaongea hilo neno, karibu wote walikuwa na tabia za ajabu. Mnanielewa? Tomaso alikuwa na tabia za ajabu ajabu. Petro alikuwa na tabia za ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Andrea, Yakobo, mtu wa ajabu, watu wa ajabu ajabu. Lakini alivyoangalia akaona ni mmoja, sio wote, mmoja ndio shetani. Hakuwa na shaka. Leo tunavyoongea, wala thenashara wote aliowasema wameiga maisha ya Yesu, na wote walikufa kifo cha Yesu, na wote walieneza injili kama Yesu. Alivyoondoka wakajazwa Roho Mtakatifu tu, automatically wote wakawa kama Yesu. Yesu ndio kuhani wao, wamekuwa kama wageni. Kitu kilichofanya Yesu awabadilishe kwa urahisi sio kupiga kelele. Alitamani Roho aliye ndani yake awe ndani yao. Jambo la kwanza. Mbili, hakuongea jambo asiloliishi Yesu. Tatu, alijiepusha na uongo. Na ndiyo maana akajua kabisa, wewe endelea. Wewe fanya nini? Unafanyaje? Usiangalie mbona mimi bado, mbona nimeomba sana, yule bado. Wewe endelea kuchunga kanisa. Ukitamka ushindi. Ili mradi unaliishi neno, ili mradi unalitoa kwa Bwana hilo neno, na uchanganyi na uongo na hauna mizaa, wewe endelea. Si saa moja watakupita hata na wewe. Kuna saa watakupita. Kuna saa watakupita. Naelewa? Mnaelewa? Kwani mchungaji ukianzisha kwaya yako ni dhambi? Ni dhambi? Si kama una kwaya, wewe na mke wako ndio kwaya. Kule kuna kwaya, wewe na mke wako ndio kwaya. Uone. Nakupa miezi hii muimbe kwa moyo na uhakikishe hizo nyimbo zinatokana na uwepo wa Mungu anawapa, sawa? Nawapa miezi hiyo au hiyo.
Maisha ya mchungaji ni sumaku inayogeuza na kuvuta vilivyo mbali. Hata kama moyo wa mtu uko mbali sana, maisha ya mchungaji yana uwezo wa kumvuta karibu. Maisha. Kinachotufelisha kwenye hii pointi ya tatu, neno linaweza likatoka kwa Mungu kweli, lakini linakuta ndani ya moyo wako lilipotua, limetua jalalani. Linatoka huko ni leupe, linakuja linatua jalalani. Sasa likitoka hapo jalalani kwenda kwa watu, badala watu walione neno, watu wanaona lile jalala. Kwamba sawa ananilisha, lakini eti uone natoa ndizi jalalani. Na unaona mwenyewe kabisa ile pale jalala ametoa ndizi, afu nakuja kukupa utakula. Unaanza kuwa na shaka. Ni ndizi sawa, lakini mbona ameitoa wapi? Anahubiri vizuri, lakini mbona naye sio mwaminifu? Hicho kitu kinaua sana. Na ukishagundua kuna mtu anaanza kuwa na shaka na wewe, hakikisha usigombane naye, utaharibu kanisa. Pambana uwezavyo uhakikishe lile jambo analoliwekea shaka kwanza halipo kwako kweli. Narudia, mtu akikuwekea shaka kwamba huyu sio mwaminifu, usipambane naye. Kuna wengine hapa hamniamini. Kwanza angalia, mimi ni mwaminifu? Ndio, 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 ndio. Ndipo umuite muongee naye. Na ndio maana wakati mwingine huwa nazuka. Inakuja wazo kichwani, bwana hebu fanya hiki. Napima, najua huyu ni Mungu. Hela ziko wapi? Hela ziko kwenye sadaka. Sasa nikimwita yule bwana yuko wapi sasa hizi? Naenda nachukua. Kitu cha kwanza ambacho ninatafuta kutengeneza, kwanza maandishi yale lazima yaoneshe nimetoa shilingi ngapi pale. Ni kosa hata kama ni mchungaji kuchukua sadaka eti kwamba umeitumia kwa kazi ya Mungu, lakini huku kwenye daftari hewa, utasababisha siku kihudumu huyu mwenye hazina hakuamini. Na sio tu kuiandika, kama iko mbali piga simu, mwambie bwana, kuna hela katika hizo unazotunza nimetoa shilingi kadhaa, imenunua kitu kadhaa, na change imebaki kadhaa, na iko sehemu kadhaa. Kabisa kabisa, yaani hivi kwa kuona kabisa ndi vile. Tofauti na hapo unaharibu kanisa. Mbili, kwa mfano hapo kwenye kuishi, nilikuwa naona mtume jana anapiga kelele. Mimi sijui. Bana ninyi, mimi na mwenyewe naripoti kwake. Sasa mimi siwezi jua ninyi mnaripotije, lakini alipopiga kelele jana nikaelewa. Kuna wasanii eti zaka, wewe jamani, mimi nikwambie tu kweli. Kama mimi sitoi zaka hapa madhabahuni sikai. Na kama nitakaa, Mungu afanyage jambo fulani hivi la kunitoa. Niko tayari mbele za Mungu niachane na uchungaji kabisa kuliko nifanye usanii. Kama kuna vitu ambavyo natamani watu wafanye, ni wote humu ndani watoe zaka, kwa sababu hakuna mahali pa beacon ya mwanadamu ya ulinzi kama palipo na zaka. Muombe unavyoweza, atoe zaka, mali yake itaondoka tu, afya yake itateketea tu. Kaombe duka lake, ombea mashamba yake. Kama hatoi zaka, hana ulinzi, atakusumbua usiku na mchana. Sasa kama tamaa yangu ni hiyo, cha kwanza kwangu lazima uaminifu. Kwa hiyo lile neno utakalolihubiri wewe kwamba mtoe zaka, mtoe zaka, mtoe zaka, hakikisha hivi. Nimeona wewe unaongea kwamba wanaangalia pale. Wewe maskini. Yesu asifiwe. Na kama una mke kabisa aone zaka, bwana tumepewa 10,000 yeye. Hii ni zaka nkwi, haitoshi, tulia. Hii ni zaka inatumwa ite. Kweli kabisa ile 1,000 itakuwekea ulinzi. Na uhitaji wako utakuwa wa muda. Baadaye hautakuwa mhitaji tena, wewe ndio utakuwa unawapa. Maana madirisha ya mbinguni yatafunguka.
Asifiwe sana. Naelewa wapendwa. Inakuwaje mimi stori zaka, tafundishaje zaka? Kwa mfano ndio nimemwomba Mungu ameniambia leo fundisha zaka, naanzia wapi? Ninanihukumu, nikitubu havitubiki kwa sababu ni ujanja ujanja wa miaka mingi. Kama iko hivi, hata mimi binafsi yangu nashauri. Sio neno mimi nashauri. Mungu ana kadarubini kake hivi, anaangalia. Akishaona wewe ni mwaminifu, utashangaa tu watu wote wameamini wewe ni mwaminifu. Hata wale wasiokujua wanaamini wewe ni mwaminifu. Au hujanielewa? Yaani Mungu yeye ukishajikamilisha kwake kabisa, akakuona wewe ni mwenye haki wake, atakachokifanya Mungu yeye ndo anakuthibitisha. Akubaliwae sio yule anayefanya nini, bali ni yule anayesifiwa na Bwana. Sio yule anayejisifu, bali ni yule anayesifiwa. Watu usipambane nao kukuamini. Watu watakuamini kama wewe ni mwenye haki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha ya maombi ukiwa huna, hata ukiyafundisha watu hawawezi kuomba. Mimi nilikuwa nikija hapa nakuta mwingine, mzee vipi? Mwanzo nilikuwa nasema labda amezeeka sana, twende twende, lakini baadaye nikaona mzee ndio yuko anatuloga. Hamna. Siku moja nikamuuliza, akasema nanena kwa lugha hiyo. Nena kwa lugha ndio nini? Bwana Yesu asifiwe. Natamani nilivyojazwa Roho Mtakatifu alo nilinena kwa lugha mpaka nikawa kero kwa wapagani. Kwa nini? Yaani nilikuwa najua kumbe kunena kwa lugha ni mbona mwingine ananena muda wote, kwa hiyo kunena kwa lugha ni muda. Kwa mimi nikiwa kwenye daladala mimi nainama imote shekere dide korobo shakara papa ikara shekere karabo shekere. Nimeona ndio desturi. Kwa nini? Niliona kwa mchungaji wangu muda wote alikuwa ni muombaji, anaomba omba, anaomba omba, anaomba omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa labda wewe uniulize mimi swali. Mimi nikisema naendelea hapa, nitakuchanganya. Niulize swali. Mimi nimemaliza. Nimekufundisha mambo manne. Jambo la kwanza kabisa, maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili nimekufundisha, hakikisha unapata ratiba ya Mungu, na kama ni neno litoke kwa Mungu, kama ni sifa ziongozwe na Mungu. Kuna kipindi tulikuwa tunaomba ratiba hapa, Mungu anasema atahudumu sifa Ezelina. Nikwambie sasa, wewe ungekuwa wewe ungeituma hiyo ratiba hiyo. Hajui step, hajui kwenda na biti, yani havieleweki. Wewe ungeituma hiyo ratiba kwa mwendo huu tunaoenda? Ukweli nilituma hiyo ratiba na alipanda hapa. Basi yani biti inaenda kule, yeye anaenda zake huku. Iende mbele, tunasema iende mbele hivyo hivyo, iende mbele hivyo hivyo. Watu iende mbele, iende mbele, injili hiyo, injili. Sultani ilikuwa hivi. Sasa lakini najifunza. Mungu anamwambiaje Ezelina? Hawezi. Siku nyingi haendi na biti. Anaweza kujua sauti ya pili, anaimbisha, anaimba ya pili nzuri tu, lakini biti vinaenda hivi. Tezi yenyewe ni kazi, kinanda kitarudiwa. Yaani ukipiga unajikuta wewe umeenda mbali. Ukipunguza biti unaona yeye anaenda haraka. Ukiongeza biti yeye anashuka tena chini. Basi ni hivyo, mnakimbizana kinanda, lakini haikunistaajabisha. Nilikuwa tu na wazo moja kwamba atakaye kuja, atakayefanya nini na kuniambia ratiba sio ya Mungu, tanyosha mikono kuliko kwenda bila Mungu. Lakini nikificha kwamba ratiba sio Ezelina, ratiba ni Juli, wakati moyoni ni Ezelina, mimi nakuwa muovu. Niende hivyo hivyo, alili nionywe, nielekezwe, nijengwe, nigeuzwe, si ndio? Mambo yalienda hivi. Lakini leo Tunaangalia fulani anaweza nini, fulani anaweza nini, fulani anaweza nini. Na hapo ndipo tunapoharibu kanisa, watu wa Mungu. Ratiba itoke. Neno ratiba. Ukishamaliza ratiba na neno, njoo kwenye sumu tatu hizi. Sumu ziko nyingi nyingi sana, hata unaweza ukazitaja mpaka zisiishi, lakini hizi tatu ni sumu ambazo hata ukichekecha neno halichekecheki tena, ushaharibu. Yaani ni kitu gani ambacho ukichanganya huwezi kukibagua? Yaani bora mahindi ukiyamwagia mchanga unaweza ukapeta, si ndio? Kuna vitu ukishachanganya havigeuki. Neno ukichanganya na mizaha limeshakuwa mzaha lote. Neno ukichanganya na uongo lote linaitwa uongo. Neno usipoliishi lote linakuwa halina maana tena. Hivyo vitu vitatu hauwezi kulichanganua likabaki neno peke yake. Na ndiyo maana maisha ya utauwa ndiyo yanayoweza kulilea kanisa kuliko uchungaji wa huduma. Sikilizeni, kuna mahali walikuwa hawana wachungaji kabisa, ila Paulo alikuwa anawaagizia tu vinyaraka vya maisha ya utauwa. Unanielewa? Alafu anatuma mchungaji baada ya miezi 6, anakaa pale wiki, huyo anaondoka. Yaani mchungaji wa wiki, sio wa muda wote, wa wiki. Anaenda sijui nyumbani kwa nani, anakuta pale wanafunzi 6 7, anakaa nao wiki. Yaani walikuwa wanapata mchungaji wa wiki, lakini walidumu. Kwa nini? Maisha ya utauwa ni zaidi ya uchungaji wa huduma. Labda nitumie Kiswahili hiki. Kama mtu humpendi, humfanya nini? Kila anachokifanya unaona kibaya. Akipika vizuri anajipendekeza, akiharibu ameharibu, akivaa vizuri sijui amezima wapi. Kama mtu humtaki, hata afanye nini, hata afanye nini, utamtoa kasoro kwa kile kizuri na kile kibaya, vyote unatoa kasoro. Akitembea hivi angalia anavyonyata, akiwahi angalia anavyowahi, akiongea angalia anavyoongea, akinyamaza angalia mtu. Mimi siwezi kuoa bubu, kama ni kuoa siwezi kuoa mimi mtu kimya kimya. Akiongea mimi siwezi kuoa mtu anaongea kama kasuku. Shida ni sio hiyo. Mwambie wewe katafute mchumba, katafute mchumba. Shida sio kuongea kwake. Kama hatutakuwa na maisha ya utauwa, tuhubiri vizuri, tutaonekana wasanii. Tena siku ukileta neno zuri likaa zuri, wanasema mchungaji atakuwa ameitoa YouTube huyo. Kasikiliza huko wachungaji wenzake katuletea. Haamini kama Mungu amekupa. Mungu amekupa, ulikuwa umekaa wapi wewe na usanii huu? Unaelewa? Maisha ya utauwa ni zaidi ya uchungaji. Sasa niulize wewe swali tumalizane. Niulize swali. Na katibu sasa wewe nitakuruhusu neno hili. Wewe niulize maswali ya uovu kwamba wewe bwana umehubiri hapa, lakini mbona wewe hapo, maana tunaishi hapa wote. Sitaona hatari. Kama tutapenda kajuisi, hatuwezi. Na ndio maana usiombe leo kesho ibada. Utakuwa na stress. Mwisho wa siku unajipa vyote. Si unamuogopa Mungu, unajipa vyote. Sifa wewe, kuongoza ibada wewe, neno wewe, na kuhukumu tu watu. Yule hana neno yule. Labda yule ndo ana neno. Yule yeye kidogo ana neno. Yule siku moja mimi nilikuwa niko mahali, Mungu akasema, Mungu akaniambia, bwana wewe sikiliza. Basi uko hapa kule kwenye mkesha fulani atahudumu neno. Hey, yule bwana mbona kama mtata mtata afu kama hawezi, wewe. Nikatumia. Mimi nikaendelea na yale maeneo. Sasa wametoka kwenye mkesha. Shuhuda zinakuja. Sio yule kwa kweli. Jamani, jamani. Sasa amekuwa mnajua kwa jina la Edmund anaitwa Isaka. Yaani mwinjilisti Isaka. Edmund huyo, si ndio? Amehubiri neno kwa kweli. Ehe. Mimi na mimi nikastuka. Yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mradi Mungu amekwambia. Ni mradi Mungu. Sisi ndio tulikuwa wagonjwa wagonjwa. Tukienda kwenye mkutano tunaalika mtu. Tukienda kwenye mkutano tunaalika mtu. Mungu akasema acheni ujinga. Mbona tumeweza? Mimi nimefanya mikutano, mimi nimefanya mikutano. Nimefanya mikutano kila kala miwili, nimefanya hapa nje miwili, nimefanya hapa kilio.
Unaweza kuomba Jumatatu kimya, Jumanne kimya. Sio ajabu. Ukiona kimya usitoke. Unajua Elia alipokuwa anaomba mvua inyeshe, mvua ifanye nini? Akaona kimya, akasema huu mchezo nishaujua. Obadia, wewe ndio utakuwa unachungulia kule nje. Mimi sitoki humu. Au kufanya hivyo? Sitoki humu. Hapa nikitoka nimeisha. Akasema je, mbona kaangalia nje hamna kitu. Yeye hatoki. Kaangalia nje hamna kitu. Yeye hatoki. Siri ilikuwa hapo. Angetoka muujiza ule usingetokea. Ukiona kadri muda unavyoenda upate, mwambie Mungu, mimi sitoki hapa. Uko unanyenyekeshwa. Sio kwamba eti Mungu ni mgumu kutoa ratiba, sio yuko unanyenyekeshwa. Kuna vitu kwako vinakunjwa kunjwa. Mungu ameshika spana yake. Anaona jamaa huyu hakai mbele zangu. Sasa hii ratiba nikimpa haraka ni mbio. Tunachofanya sasa hapa tuchezage mchezo. Mungu naomba anatulia. Mungu naomba anatulia. Tutulie. Ukitoka upate ratiba utatunga. Siku moja nilikaa, Mungu sitoki, sitoki, sitoki. Nikapata na usingizi, nikaamka. Nimeamka moyo wa kuomba sina ndani yangu, najisikia vibaya, naona humu ndani kuna joto, natamani nikimbie nje. Nikasema sitoki humu. Kumbe Mungu ananinyenyekesha. Hivi unajua baada ya kile kitendo cha kukaa humu, nikalala humu, nikashinda tena, alafu bado dakika 20 kama na 2 Mungu anatiririsha maneno yake. Unaelewa? Bado dakika 20 nikarudi tena, andika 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 ta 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 ta. Tangu pale mimi ratiba mpaka njiani naipata. Mpaka na nikaa njiani hivi natafakari tu napata ratiba. Kumbe vile kuna vitu vilikuwa vinakunjwa kunjwa. Nikalala, nikaamka, nikalala, hakuna. Nikasema itakuwaje? Kumbe kuna vitu viko vinakunjwa. Sasa wewe unaweka eti unaweka nini? Likizo. Usiweke likizo. Musa alisema usipoenda na mimi sitoki. Siri. Si kwamba Mungu anakuwa eti yuko na kuna vitu yuko anaondoa, kuna vitu yuko anaweka. Anaweka unyenyekevu, aka bwana kanajifanya kiburi, kanajifanya kaka bwana kamefanya huduma muda mrefu, aka bwana kanajiona yuko anakukunja kunja, uelewe. Kweli kabisa hichi kitu nakufundisha. Na hata kama nikirudia sana nasikia fahari kurudia rudia. Kwa nini? Na uhakika nacho. Na uhakika hivi kama leo tulikuwa tunatarajia mgeni, hili neno limetoka wapi? Haya nilikuwa nalo. Kama leo tunatarajia mgeni, hii ratiba imetoka wapi? Nayo nilikuwa nayo. Kwamba tahudumu mimi au nimetunga au mtume ametunga. Tujiulize hapa, kutoka hii saa 4, saa 2 tuliyowasiliana saa 3 mpaka hii saa 4, huyu mtume amekaa wapi kuongea na Mungu na mpaka akapata mhudumu na huyo mhudumu akaandaa neno na tayari tayari tayari? Au tunaibiwa hapa, tunapigwa changala macho hapa? Na kama ni Mungu, mbona masaa madogo sana? Ukishajizoeza kufanya hivyo kila wakati, sitoki hapa bila neno, sitoki hapa bila ratiba, sitoki hapa, sitoki hapa, baadaye vinaumbika kabisa, inakuwa wewe ni nusu saa tu, ratiba shuu. Nani ananielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani angalia Katekela anapiga simu saa 2, saa 3. Saa 4 tuko hapa. Sawa, nimetunga hilo neno. Haya, tuliache huko. Ratiba nayo imetungwa, nayo tuache huko. Sasa mna roho. Mna nini? Roho akae ndani yenu, naye anasemaje? Tumetunga. Na kwa kweli ratiba imenifikia kwa kuchelewa. Nitaka kugoma, nikaheshimu. Nimekaa tu hivi, Mungu akaniambia, ti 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 ti. Nikaunga ta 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 ta, nikaleta. Sasa sikilizeni. Unataka kukaa na Mungu vizuri, usiepuke ile gharama ya mwanzo. Ya unaomba hamna, unaomba hamna. Ile gharama iko inakunyenyekea. Ukikwepa ile milele daima hautatembea na Mungu. Ile gharama unaomba hadi jioni asemi, unalala umo umo asemi. Usikwepe ile iko ina, kuna vitu iko ina, kuna spana iko inafungua, kuna oili pale iko inawekwa, ili siku moja akifuata hivi Yenu. Hata chuma, hata kama ni nati, muda mrefu haifunguliwi. Siku ya kuifungua ni ngumu wapendwa. Ni ngumu. Kila siku inafunguliwa, si inazoea. Siku nyingine ukifika tukifanya tu hivi na kuna Mungu wakati mwingine ananyamaza ili akunyoshe. Sasa sisi tunataka katika jina la Yesu hamna yeye, mimi ndio Mungu. Wewe vipi Mungu? Lazima. Bwana na kimya mimi ndio Mungu. Huo mchezo utaucheza hadi kaburini. Usitegemee kuna siku Mungu atasema na wewe ratiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijinyenyekesha hivyo, si kwamba Mungu anakuwa yuko anafanya nini. Mungu anakuwa yuko anakuandaa, anakutengeneza. Na ndio maana anakaaga kimya. Kimya kabisa. Tulikuwa na sakata hapa la kuomba Mungu. Mpaka nikakimbia. Tumeomba vigumu, tumeomba. Nikamwambia tuweke mpaka kati ya mimi na wewe. Ule mimi niombe. Kumbe najua tukiomba pamoja si lazima niombe, aombe kwake na mimi kwetu, ili nilale vizuri. Kwani ukweli ukisema nao ni dhambi? Au nikisema tulikuwa tunaomba ndo vinaponya? Si bora niseme ukweli ndo viponye. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sasa mama, mimi si unajua mimi ni mchungaji. Kapambane na hali yako na mimi huku napambana na hali yangu. Tunaomba wote usiku na mchana. Kaombe nyumbani na mimi naombea nyumbani. Kumbe hapo nimechoka. Kila siku tuko humu, mambo gani? Akaenda. Kwa hiyo akajua alikuwa anaenda kuomba Mungu na mimi naomba Mungu. Mimi nikalala. Mama Loi ndio shahidi. Kwa kweli nilala. Nikalala. Leo nyingine kaniambia hapa naisha hapa. Dakika za mwisho mwisho tena. Sasa wewe uko unaomba kila siku huko. Wewe unapata nini? Nikasema nimeshakamatwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa tukishaomba siku na mahesabu yale. Fanya biashara, mimi fanya biashara. Sasa mimi naita faida. Wewe kila siku hasara. Na wewe faida yako ndio wewe sasa wewe kumbe ufanye biashara wewe. Nikasema sasa inabidi tupate sasa muda wa kujimimina sana. Kumbe ndio unafufuka hiyo. Sema ukweli, si ndio? Si ndio unaweka huru watu? Nikasema bana tufanye, tukapata sasa muda. Ilikuwa tumboni. Kazi ngumu. Ti. Sasa najiuliza hapa. Au nimwambie hii kazi yako hii. Mimi nina uchungaji unanitosha. Hii kazi yako pambana. Kweli ikaja. Sasa siku nyingine tupakiwa na kongamano ni rahisi zaidi. Leo imekuwa rahisi zaidi kwa nini? Ile kuongea na sisi tulikuwa unakaa na tururu ratiba ya leo. Turu ile inalemaza. Uwezo wa kumsikia Mungu unakufa. Tulivyokuja kuongea na Mungu sasa inakuwa mtihani. Kwa nini? Tumezoea tururu. Na inakuwa mtihani kwa nini? Mbona Mungu hanipi? Mungu hawezi kukupa hujalia.